Songea TV.
Ndani ya mkoa tuna vyama vya ushirika vya akiba na mikopo 124. Hivi vyama 124 ukiviangalia karibu vyote haviendi vizuri, na hata hivi 26 ambavyo vimekwisha kaguliwa bado haviendi vizuri. Tatizo ni nini? Je, tatizo ni wanachama? Je, tatizo ni bodi? Je, tatizo ni viongozi? Sasa kupitia mkutano huu na maneno yote tuliyoongea hapa, kila mtu amemsikiliza mwenzake, si ndio? Na wote tumesikia, sio chama cha walimu tu, wala sio cha wauza samaki, wala Changanyikeni, wala sijui nani. Mimi nataka kuambia ni vyama vyote haviko vizuri. Vyama vyote, hakuna chama kisafi hata hiki kimoja. Kwa nini tunakuwa hatuna vyama visafi? Hata hii ya kusema madeni tumeyarithi, je, wale viongozi waliokuwepo zamani wamewachukulia hatua gani? Mpaka tarehe ya leo tuna upotevu wa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 377 laki 4 na 54 elfu na 938. Fedha hizi zina jumla ya wadaiwa 1664. Lazima fedha hizi zirudi. Zitarudije? Kwanza, ninaagiza TAKUKURU kuanzia leo wafuatilie upatikanaji wa fedha zote zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 377 za wanachama zirudi. Na vile vile wawafuatilie wadaiwa wote 1664 na kuwachukulia hatua stahiki. Kama kuna mdaiwa yoyote ambaye yupo hai na ameamua kutuibia fedha, TAKUKURU mdai, chukueni hizo fedha kwa kutumia sheria na mamlaka yenu mlionayo, fedha hii ya wanachama irudishwe. Kama kuna mdaiwa amefariki, walisi walipe madeni haya. Lazima fedha ya wanachama iliyoibiwa irudi. Bilioni 1 na milioni 377 ni fedha nyingi. Watu 1664 hawawezi kutushinda. Fedha hii ni kwa vyama vyote vya kuweka na kukopa 26 ambavyo vimekaguliwa, na vile ambavyo havijakaguliwa ninaagiza vikaguliwe, na pale itaonekana vina madeni, taarifa hiyo akabidhiwe TAKUKURU ili fedha hiyo iweze kurudishwa. Kamanda wa polisi mkoa, ninaagiza wakamate, kamata mameneja, wahasibu na wenyeviti wa bodi zote 26. Kuanzia leo wakamate, kuanzia leo waende ndani wote, mameneja na wahasibu na wenyeviti wa bodi ambao wamesababisha hasara ya bilioni 1 na milioni 377. Bodi zote za vyama hivi 26 zihakikishe zinarudisha fedha hizi za wanachama, na bodi hizi sizivunji mpaka fedha hizi zirudi. Maana yake nikizivunja leo nitakosa hizi fedha, zitaendelea kuwa madarakani ili TAKUKURU na vyombo vingine viweze kuzifikia. Huu mtindo wa kuvunja vunja bodi, anasema mimi nitaiba fedha alafu utavunjwa. No, wataendelea kuwa madarakani mpaka fedha hizi zirudi. Zikisharudi sheria zitafuata. Hatua nyingine ambayo naagiza leo, akaunti zote zifungwe. Akaunti zote zifungwe, zisitoe fedha lakini zipokee fedha. Tutazifungua na kutoa fedha pale tutakuwa tunajiridhisha wenyewe. Lakini hapa viko vyama vingine hata ofisi havina. Kuna vyama vingine viongozi wamekimbia.
Sijui hivi unakimbia wapi? Si tusikupate. Mimi naomba kwanza niwape pole wale wanachama waadilifu ambao wamedhulumiwa fedha zao. Poleni sana. Malengo ya serikali ni kuendelea kusimamia ushirika usimame.
Songea TV.